Wakorintho wa kwanza
Hiyo 10
10, Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia pale.
10 kuanzia tu hapo. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
Yeah. Baba zetu, anaposema baba zetu, tafadhali alikuwa si wewe. Kwani wewe baba yako anatusoma baba zetu, si kweli? Hapa hii Luka hebu nataka kuona kama wewe unakachi maneno. Hii Luka, hebu soma kwanza. Baba zetu.
Kwa maana ndugu zangu,
So angalia kuna jina ndugu zangu,
sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
Nani mwandishi wa kitabu hiki? Nani ameandika? Wewe usiseme. Nani ameandika Wakorintho? Paulo. Anaposema ndugu zangu, sitaki msijue hili ya kwamba baba zetu wote alikuwa anamaanisha nini? Ndugu wakani.
Wale ambao wamemwamini Kristo.
Na kwa nini ametaja baba zetu? Tunasaidiana tu ndio uelewe kutafsiri maandiko. Si ametaja baba zetu, ndugu, alafu akataja kama ametaja baba zetu, maanake hawa ni ndugu tofauti. Anamaanisha nini? Ha? Si kila wakati jina ndugu limetumika kwa pande ya sisi wote kuwa ndani ya Kristo kama ndugu. Jina ndugu pia linatumika kwa Biblia hii. Paulo amelitumia kwa kuexpress ndugu wa mwili kama Wayahudi wote. Yaani kama kusema sisi Wayahudi. Paulo anawahitaji Wayahudi. Paulo alikuwa Myahudi. Paulo alikuwa Myahudi. Huyu anakataa. Paulo alikuwa Myahudi.
Ndio.
Paulo alikuwa Myahudi. Atawahitaji Wayahudi wenzake. Ndugu. Si ndio sababu anasema ndugu zangu, anaposema baba zetu, baba zetu. Kwani wewe unaweza sema baba, ukisema hapo wewe ni baba yako. Wewe si Mwisraeli. Baba zako walikuwa na Musa. Si hapa anazungumzia wale walikuwa na nani? Wewe wako hapa hakuwa na Musa bwana, acha mchezo. Soma sasa. Sasa anazungumzia ndugu kwa jinsi ya damu. Umeelewa? Anazungumzia ndugu kwa jinsi ya damu, waliozaliwa kwa damu moja kwa jinsi ya mwili.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa.
wote wakabatizwa wawe wa Musa.
Wewe baba yako ama babu yako kuna wakati alibatizwa akawa Musa. Alipita kwa bahari. Waliopita kwa bahari ya Shamu tunawajua? Wajui? Waliopita katikati ya bahari ya Shamu unawajua?
Ndio.
Walikuwa kina nani?
Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. Sasa Paulo anaposema ndugu zangu, anazungumzia Waisraeli wenzake. Wakabatizwa wote wawe wa nani?
Wa Musa.
Wakabatizwa wote wawe wa Musa. So kumbe mtu akikubatiza unakuwa wake. Alafu kuna ubatizo mwingine wa Yohana. Haleluya. Anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Ubatizo wake si umeujua? Anasema mimi nabatiza kwa watu, naweka watu kwa maji kwa ajili ya toba, lakini achaye nyuma yangu, atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa wewe unauelewa. Alafu kuna ubatizo wa nani? Wa Yesu. Ubatizo wa Yohana watu walizamishwa mto Jordan. Haleluya. Na ubatizo wa Yesu, maana tunaelewa kusamishwa. Ubatizo wa Yohana wakasamishwa mto Jordan. Ubatizo wa Yesu tunasamishwa ndani ya Roho. Haleluya. Tunasamishwa ndani ya Roho. So kuna tofauti ya hizi ubatizo. Ubatizo wa Musa, wa Yohana na wa Yesu ni vitu viwili, vitu vitatu tofauti. Yesu hakuwahi kubatiza mtu kwa maji kwa sababu alijua hauna maana. Haleluya. Yesu hajawahi batiza mtu kwa maji Kwa sababu alijua ubatizo wa Yohana baada ya kuwa yeye amekuja, ubatizo wa Yohana hauna maana sasa. Yohana amefanya kazi kufika kwa Kristo. Alipofika kwa Kristo kazi yake ikaisha. Kristo akachukulia pale. Yohana alipokufa, Yesu anachukulia pale, anahubiri ufalme wa mbinguni. Yesu analeta ubatizo wa Roho. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwenda kupeleka watu kwa maji si dhambi, lakini ni kwa sababu tu hauelewi nini maandiko. Ukishaelewa maandiko, for example, ukiambiwa hiki kitu kilishapitwa na wakati, siwachane nacho, maana si ni hicho kilikuwa ni kifuli. Ubatizo wa maji ni kifuli, siwache kifuli, uingie katika kitu halisi. Ubatizo halisi ni ubatizo wa Roho. Ni kama kutairiwa. Kuna kutairiwa kwa kifuli kwa mwili, alafu kuna kutairiwa kwa roho. Haleluya! Na hata maandiko yanasema tumetairiwa si kwa mikono, si kwa tohara ya mikono, bali tumetairiwa kwa tohara ya roho, kwa kuufua mwili kwa damu, wa damu na nyama, si kitu kama hiyo. Yesu hajawahi batiza. Wangapi wanakubaliana? Yesu alibatiza watu?
Hapana.
Oh? Alibatiza watu.
Hapana. Hapana.
Tusomee John chapter 4 1 to 3. John chapter 1, John chapter 4 1 to 3 nasemaje?
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
Kwa hiyo Bwana na kuwapati, hebu sikia, wacha nisome. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Haleluya. Yesu alifanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Unajua, anyway, ukisoma ukafikia hapo si utasema Yesu alibatiza. Ukifikia tu hapo unasema Yesu alifanya wanafunzi wengi sana kuliko Yohana na akawabatiza. Tuende namba 2. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Unaona maandiko yanakuja na kuambia Yesu, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza. Waliobatiza ni wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi, tunasoma mpaka 3. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Lakini cha msingi tumeona kwamba Yesu hakufanya nini? Waliobatiza ni nini? Wanafunzi wake. Ndio sababu kuna mahali pengine ukisoma Wakorintho, Paulo anasema kwamba kuna hizi Luka nimezikuta katika kanisa la Wakorintho. Kila mtu anasemaje? Mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa fulani. Haleluya. Kwa sababu gani? Yaani wewe unasikia kwa sababu huyu pastor alikuhubiria ukaokoka akaenda kukusamisha ndani ya maji, unasemaje? Mimi ni wa fulani. Haleluya. Paulo anasema kwani Yesu amekawanyika? Yesu ni mmoja. Yesu ni mmoja.
Mmoja.
Na tuna
Nilikuwa nataka kuandikia kitu.
Yeah.
Leta jacket.
Ukisoma hiyo John 3:22.
John 3:22. Fika hapo John 3:22.
Nasema baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
akashinda huko pamoja nao,
akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
akabatiza. Sasa hiyo penye amesema hivyo, jibu yake tu bado ndio hii inarudi hapa kwa John chapter 4 verse 2.
Yeah. Verse 2.
Haya sema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake.
Si kama unaelewa. Utakutana na mtu ukianza kumwambia mambo ya ati ubatizo wa Yesu si wa maji, anakuambia Yesu alibatiza. Atakusomea hii. Atakusomea hii kabisa, maandiko yanasema Yesu akafanya nini? Unafaa umrudishe pale kwa jibu. Umwambie John chapter 4 number 2, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Haleluya. Very good. Uko sawa sana ndugu. Tunakuta kwamba Yohana alishuhudia kuwa yeye anabatiza kwa maji, lakini Yesu anakuja naye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Yohana alishuhudia mwenyewe kwamba yeye anawabatiza kwa maji, lakini Yesu anakuja atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Maana yake ingekuwa kwa maji pia angeongeza aseme atawabatiza kwa Roho na kwa maji, lakini alisema kwa Roho na kwa moto. So tumepata kwamba Jambo la kubatizwa kwa Roho ni kusamishwa katika Roho. Haleluya.
Amina.
Nasema hivi, jambo la kubatizwa katika Roho ni kusamishwa katika Roho.
Roho.
Unasamishwa katika Roho. Unasamishwa katika Roho. Unaunganishwa na Mungu. Kisha unakuwa kitu kimoja na Mungu. Unaposamishwa na Roho, maanake unaunganishwa na Mungu, mnakuwa kitu kimoja na Mungu. Sasa inakuwa kama yeye alivyo, hivyo ndivyo na wewe ulivyo. Aliyeungwa na Roho anakuwa roho moja naye. Haleluya. Unakuwa ni, tusomee 1 Corinthians chapter 6:17 inasemaje?
Aha. Nasema hivi, basi imekuwa
John chapter 1 Corinthians 6:17.
17.
Yeah.
Anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana
Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
ni roho moja naye.
So unaposamishwa ndani ya Roho, unakuwa roho moja na Roho. Unasamishwa ndani ya Roho Mtakatifu, alafu unakuwa wewe ni Roho Takatifu. Wewe ni Roho Takatifu. Na tukiconfirm pia kwa Matthew chapter 3:11 inasemaje? Matthew chapter 3:11.
Anasema hivi, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
Yeah. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu. Hebu sikia, yaani Yohana alikuwa mzuri, anasema yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu.
Kuliko mimi.
Sasa kama Yohana alibatiza watu kwa maji kwa sababu ya udhaifu uliokuweko wa mwili, itakuwaje naye Yesu ambaye ana nguvu, naye anakuja kukopi tu kile kile ambacho ndugu amekifanya? Maana anabatiza watu kwa maji kwa sababu ya udhaifu wa nini? Uliokuwepo wa mwili. Mwili ni mdhaifu. Lakini Yesu aliye na nguvu, aliye na uwezo wa kushughulikia roho, yeye akacha akaleta kusaliwa kwa roho. Kusaliwa kwa roho, kusaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Naendelea.
Anasema ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ya. Ya.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu,
Yeye kwanza imesema vizuri aje? Eh? Yeye atawabatiza?
kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Eh? Iko sawa bwana. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa si Yohana mwenyewe ndiye amesema. Sasa kwa nini tunakatalia tu lazima watu waingishwe kwa maji? Sasa kama Yohana mwenyewe aliyeleta ubatizo wa maji, yaani Yohana aliyetili na ubatizo wa maji, yeye mwenyewe anakataa, anasema mimi yangu ni ya maji, lakini ajaye yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Chameni, Yohana amesema, lakini watu wanakatalia tu, wanataka waende ndani ya maji. Watu wanafurahia kwenda kuoka nini? Kuswimu. Na kama ubatizo wa maji ungekuwa ndio unaondoa dhambi ya watu, matajiri ambao wanaswimu na hawajamwamini Yesu wangekuwa wenye dhambi kweli? Kama ubatizo wa maji unafaa sana, kuna haja kwa kuhubiriwa Injili. Ndio sababu mtu anaingia tu kanisani hivi, amepelekwa pelekwa hivi, anaambiwa sasa ujue unahitaji uende ubatizwe. Anapelekwa ndani ya maji. Na kama ndivyo tungekuwa tushika tu watu hapa tukipeleka huku Maumau, tunaweka humu ndani tunarudisha. Mumeokoka. Mkiingisha humu ndani mmeokoka, endeni mmeokoka. Well, na kama kweli maji haya yanatoa dhambi, si ungekuwa msafi sana kwa jinsi ya maji, si ni kweli? Yaani hakuna haja ya kusema kwamba natubu. Mimi ni kuingia tu ndani ya maji. Kwanza mwenyewe naweza kujiingisha tu. Nafunika hivi alafu naingia humu ndani, nakaa humu ndani, nafanya hivi, natoka ndani. Nakuwa msafi. Eh? Lakini maji hayawezi kitu. Maji yatumika tu kwa kukunywa na kuoga. Kusema tu kweli. Tumieni maji kwa kukunywa na kufanya nini? Kuoga. Hakuna maji uliota, maji yote ni sawa tu. Yanatumika kwa kukunywa na kuoka na kufanya usafi mwingine wa kupangusa nyumba. Nafikiri hiyo inafaa, si ni kweli? Maji yana matumizi yake. Yatumike tu kwa matumizi yake. Na mambo ya roho yatumike kwa mambo ya roho. Tusichanganye mambo ya mwili na mambo ya roho, alafu tuseme tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Roho ni roho, maji ni maji tu. Maana maji si ni mwili. Si anasema kilichosaliwa kwa maji ni kilichosaliwa kwa mwili ni mwili.
Sasa kama wewe umesaliwa kwa maji ya River Jordan, wewe unabaki tu, si maji ni mwili, si maji tunashikanga hii. Sababu umesaliwa mara ya pili kwa maji ya mto, alafu ukaambiwa sasa umeokoka, umesaliwa mara ya pili. Maana yake maji ni mwili. Sasa kilichosaliwa na mwili, kilichosaliwa kwa mwili kinabaki kuwa ni mwili mpaka utakaposaliwa kwa roho. Kwa roho ni kufanya nini? Kumwamini Yesu.
Umesema hivyo na ukanikumbusha mahali kwingine tulikuwa, sitasema ni wapi. Unamwagiliwa maji, unaambiwa ati uamini tu Roho Mtakatifu atakushukia. Sasa unatoka tu hapo ukiwa hata hakijakushukia, lakini sasa unajua umeloweshwa hata
Anakushukia.
Hiyo unangojea tu akushukie tu peke yake.
nguo zimeloa.
Unaamini tu.
Inabidi tuamini sasa utafanyaje? Wagalatia 3:27 hadi 28. Galatians chapter 3:27 to 28 inasemaje?
Galatians 3
Galatians chapter 3:27 to 28.
anasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika, amesema katika maji. Hata kama tutatumia jina ati na kupatiza hivi na kuweka ndani ya maji katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Hata ukasema hivi, acha tuache hiyo. Hata ukasema ninakupatiza sasa kwa jina la Yesu Kristo, bado ni mwili. Si maji ni mwili. Maji unakunywa yanashughulikia mwili wako. Ama anaposema, hebu soma tena.
maana ninyi nyote mliobatizwa katika
Maana ninyi nyote mliobatizwa,
Kristo,
ukisikia kwa maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo. Kama tumebatizwa katika Kristo, Kristo ni nini? Roho. Haleluya. So tumebatizwa katika Roho. Tumesamishwa, manake nyinyi nyote mliosamishwa ndani ya Kristo. Tumefanyaje?
anasema mmemvaa Kristo.
Oh. Na ukisamishwa ndani ya maji kweli unatokanga umeloa maji.
Umevaa maji.
Umefaa maji. Kweli. Maana sisi ukitoka unatokanga na maji kabisa, umeloa maji.
Unatoa after how long hiyo nguo? Unatoka maji kama umeenda kutoa.
Hapo hapo tu. Lakini hapa inasema nyinyi mliobatizwa katika Kristo mumemfaa nani?
Kristo.
Sasa wewe umemfaa nani? Mtu akikuona anafaa one nani?
Kristo.
So ni nani anaishi?
Kristo.
Kristo. Haleluya. Yeah, tumemfaa Kristo. So mtu anafaa kuone Kristo.
Kama nakumbuka nikibatizwa tukapelekwa sasa juu walikuwa wanatufundisha kuhusu mabatizo. Sasa mimi nikaanza kusema wakasema unajua kama umebatizwa na kuna kitu yenye ilificha, utaanguka kwa maji uwekwe ukuwe mwenda wazimu, maana unadanganya roho. Sasa mi nikaanza kujiambia ile wakati sasa nilikuwa nimetoa mimba. Sasa nikaanza kusema sasa si nitakuwa wazimu hapo nianguke. Nikasema nikasema acha niende nibatizwe juu tayari nishaandikisha jina. Na niliingia kwa maji alafu nikatoka.
Ukajiuliza maswali.
Kaanza kujiuliza maswali, sasa nimeamini nimebatizwa na hakuna kitu imetendeka, niko tu ile maisha ile ile, bado mimi niko tu barabara.
Na kusema kweli hata mimi nilipoingia wakati, maana nilitamani sana kwenda ndani ya maji wakati wangu. Lakini baada ya kuwa nimebatizwa, kusema kweli sikuona kitu kimechange.
Maisha.
Ni wenye wana hapa na Biblia sasa wanainua juu.
Sema kwa nini huwa ina change?
Ati oh, sitauza majani, sitauza
Maisha ni yale yale. Wewe unafikiria nia yako kufanywa upya kwa nia yako kunaweza fanywa na maji?
sigara. Hata hakuna.
Wewe kuacha sigara, wewe kuacha pombe, unaweza acha kuweka huku maji huku.
Hakuna kabisa.
Utasiacha hizi vitu wakati ambapo nia yako inarenewiwa, yani inafanywa upya. Neno la Kristo linakutakasa, linakusafisha wewe. Hatimaye unaendelea kufundishwa, ndio unaanza kuona uhalisia wa neno la Mungu ndani yako na linaanza kudhihirika katika maisha yako ya nje. Haleluya. Endelea.
Mstari
So ukitoka hapa ujue kwamba umemfaa nani?
Kristo.
Endelea.
28 anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa.
Hapana Myahudi wala Myunani. Sasa na mimi naweza sema hivi. Hakuna Catholic, Hakuna PAG. Kama wote tumebatizwa ndani ya Yesu, hakuna mambo ya kusema mimi ni Mkatoliki. Hakuna kitu cha kusema mimi ni Myahudi. Mimi ni PAG. Mimi sijui ni PEFA. Ndani ya Kristo, soma.
Hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke,
Kumbe hata ndani ya Kristo, wale ambao wanasimamanga wanasema kwamba mwanamke hafai kusimama kwa madhabahu.
Kwanza akanyagi hapo.
Mwambie maandiko yanasema ndani ya Kristo hakuna mtu mume wala mtu.
Wala mwanamke.
Endelea.
Ndio huyo.
maana ninyi nyote
Maana nyote mumekuwa, si ni maandiko,
mmekuwa mmoja mmoja katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu. Maana unasikia mwanamke hapaswi kusimama kwa madhabahu, yeye anafaa nyamaza kanisani.
Kabisa. Yeye anaongea tu alafu mwanaume pastor.
Maandiko yanasema mbele ya Kristo tena hakuna mtu mume wala mtu. Amesema kwa mambo ya nani?
Ya Kristo.
Kuna tofauti na mambo ya Kristo na kuna tofauti ya mambo ya ndoa. Ikifika pande ya ndoa ya kwako, wewe na mume wako na wewe na mke, mambo ya ndoa yaheshimiwe kivyake kule. Na mambo ya ikifika ndani ya Kristo, wacha kupimia mwingine hewa umwambie wewe hufai kusimama kwa madhabahu hata wala kunena. Maandiko yanasema muulize waume zenu. Mwambie maandiko yanasema ndani ya Kristo hakuna mtu mke wala mtu mume. Tumekuwa mmoja ndani, lakini tukimaliza mambo ya huduma, kuna huduma zingine zinaitwa za bibi na bwana.
Ya Kristo.
Kuna zingine zinaitwa bibi na bwana. Sasa bibi na bwana tuheshimiane, si ni kweli? Tuheshimiane katika Kristo. Na ndoa zetu za mwili zinahitaji kureflect nani? Kristo. Si watu hawajuangi hivyo. Ndoa zetu za mwilini zinahitaji kuleta picha ya nani? Ya Kristo. Warumi 6:3 mpaka 6. Warumi 6:6 nini? Warumi 6:3 hadi 6.
Na anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote
Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo
tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Yesu anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kumbe wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa katika mauti ya Kristo.
Yake.
Maana tumesalishwa kutokana na mauti ya Kristo. Kristo amesaliwa kutokana kwa wafu, na yeye yani naweza sema kwamba tumbo la mauti, kaburi ilikuwa ni tumbo. Kaburi ni tumbo. Kristo amesaliwa kutoka katika kaburi, kutoka kwa wafu. Alisaliwa, na aliposaliwa hivyo, maandiko yanasema akawaleta wana wengi. Maanake wote tunapomwamini tunakuwa pia tumesikwa kama yeye alivyosikwa na tunafufuka tu kama yeye alivyofufuka. Haleluya.
Amen.
Tunachukua mwelekeo huo huo, hakuna tofauti. Alafu inasema namba 4. Basi tulisikwa pamoja naye, umeelewa? Tulisikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Wewe ulipomwamini Yesu, tunarudi nyuma. Yesu alifanya nini? Alikufa. Maana kama Yesu alikufa, wewe ukimwamini mnashiriki pamoja katika kifo, mauti yake. Yesu alipotoka msalabani alisikwa. Maana yake kama unamwamini Yesu, hata wewe unahesabiwa umefanya nini? Umesikwa. Dhambi haiondolewi pasipo mtu kufa. Haleluya. Unajua dhambi ni laana tu. Laana ni dhambi. Laana imetokana na dhambi. Na laana haiwezi ondoka mpaka mtu afe. Sasa wewe unapoamini Yesu unaunganishwa pamoja na Kristo kwamba hata wewe umeteswa pamoja naye. Yaani alipokuwa anateswa, hata wewe ulikuwa unateswa. Haleluya.
Amina.
Haleluya. So basi tulisikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Amina.
Kwa maana kama mlivyounganika naye, tunaona tuliunganika naye katika mfano wa mauti yake. Iko clear. Ukimwamini unakuwa umeunganika Na Kristo katika mauti yake, vile tu alivyoteswa, akakufa, akasikwa, akafufuka, hivyo hivyo na wewe ndivyo ilivyofanyika kwako. Naye katika mfano wa mauti yake kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Na tayari tumeshaunganika naye, maana hatuwezi kuwa bado hatujafufuliwa. Kama Kristo amefufuliwa na wewe ulifufuliwa. Haleluya. Soma, unafaa uelewe hili jambo kwamba hata wewe ulisulubishwa pamoja na Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Ya, kwa sababu ya dhambi. Alafu sasa ni mtu mpya na ni kiumbe kipya kinaishi. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Utu wa kale. Utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi upatilike. Kumbe hauna mwili wa dhambi wewe mwamini. Hauna mwili wa dhambi. Huo mwili wa dhambi ndio unaitwa utu wa kale ambao ulisulubishwa. Kama ulisulubishwa, maana yake ulikufa ukasikwa. Na uliposikwa ulipaki kaburini au kutoka. Tusitumikie dhambi tena. Hebu nirudie hiyo unielewe vizuri. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi upatilike, tusitumikie dhambi tena. Maanake mwamini hana mwili wa dhambi, ana mwili wa utukufu. Tumefaa mwili wa utukufu. Mwili wa dhambi ulishatondoka. Huu wenye umepaki nje ni matope tu. Ni matope ambayo siku moja itatondoka, isikutie wasiwasi. Hivyo mtu anapomwamini Yesu hapo anapitia ubatizo wa mauti yake. Mtu anapomwamini Yesu hapo hapo anapitia ubatizo wa mauti yake. Asili ya dhambi inasikwa, kisha inaipuka kiumbe kipya ambacho hakijawahi kuweko duniani. Kama kwa kuwa kumtumbukiza watu kwenye maji, mtu anaweza, yani kutumbukiza watu kwa maji, kila mtu anaweza. Kweli si kweli?
Kweli.
Kutumbukiza watu kwa maji, kila mtu anaweza kufanya hilo. Maana hata wacha niseme tumekuwa tunatumbukiza watu kwa maji, na nimesafiri, nimeenda nchi nyingine kwa sababu nitaenda. Ninaambia ndugu Matthew na Joshua ya kwamba wale waumini wapya ambao wamekuja kanisani Jumapili pelekeni, ama Jumapili baada ya ibada mwende msamishe. Maana hiyo kila mtu anaweza kufanya, si ni kweli? Kila mtu anaweza tu kufanya.
Nikuchukua tena kuingiza ndani ya maji.
Unaendanga darasa kwanza.
Nikuchukua tena kuingiza ndani ya
Si ni kweli?
Unaendanga darasa.
Hata wewe, yani hata wewe penye unatembea umeombea mtu akaokoka, unamwambia si maji yako hapa. Wacha nikuingishe humu ndani mambo yaishi. Unamuingisha tu, si lazima pastor. Hiyo unaweza fanya hata wewe tu mkikutana na ukaombea mtu wokovu na ukamwambia naona kuna swimming pool iko hapa, kuna maji mengi iko hapa, alafu muingishe ndani, mtoe ndani. Haleluya. Alafu mwambie mambo vile utamwambia.
Unapomwamini Kristo.
Nimesema unapomwamini Kristo, tulisema hivi. Kwanza tulisema kwamba tukifanya nini? Utu wetu wa kale unakuwa ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi upatilike, tusitumikie dhambi tena. Tusitumikie dhambi tena.
Tena.
Nikasema mtu anapomwamini Yesu hapo anapitia ubatizo wa mauti yake. Mtu anapomwamini Yesu anakuwa amepitia ubatizo wa mauti yake. Asili ya dhambi inasikwa, kisha inaipuka kiumbe kipya ambacho hakijawahi kuwepo duniani. Ndio sababu tunaitwa kiumbe kipya. Na nikasema kwamba kama ubatizo, kama kutumbukiza watu kwa maji kunafaa, basi kila mtu anaweza fanya hivyo. Lakini kuwabatiza watu katika mauti ya Yesu ni kazi ya Mungu peke yake, na hakuna mwanadamu anaweza kufanya hivyo. Hiyo ni kazi ya Yesu peke yake. Kazi ya mwanadamu ni kuamini Injili, basi kisha akiamini anapitia ubatizo huo wa Roho. Hiyo ni kazi ya Yesu peke yake.
Kutumbukiza watu kwenye maji hakuna maana tena, bali ni kwa watu wa mwilini. Kutumbukiza watu kwa maji hakuna maana, bali ni watu wa mwilini ambao bado wanataka kushabikia kuweka watu kwa maji. Tangu sasa hatumjui mtu awaye kwa jinsi ya mwili, bali tunamtambua Kristo kwa jinsi ya Roho. Hebu soma malizia 2 Corinthians chapter 5 16 to 17. 2 Corinthians 5 16 to 17, alafu tusimame.
Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa
Hata imekuwa sisi tangu sasa
hatumjui mtu awaye yote
hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi, si maandiko iko sawa?
kwa jinsi ya mwili,
Hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Lakini sasa hatumtambui hivyo tena. Soma vizuri.
Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa
Hata imekuwa sisi tangu sasa
hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo
ya ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Haleluya. Si maandiko iko wazi. Alafu ukienda 17 inasemaje?
17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata imekuwa ya Full stop. So kuzaliwa mara ya pili si kuingishwa ndani ya maji. Kuzaliwa mara ya pili ni kumwamini Kristo, ni kuamini Injili. Ukiamini Injili unasamishwa ndani ya Roho, unasalishwa na Roho Mtakatifu, unakuwa ni kiumbe kipya kama Roho alivyo. Wewe unakuwa ni Roho Takatifu. Tusimame, tutamatisha kwa ajili ya muda. Tumalizie hapo. Yesu ametubariki.